Kujibu hoja yangu haibadilishi nafasi yako. Hata kama umejibu tofauti na nilivyoomba, bado umebaki kuwa baba. Hata kama nimefunga lakini bado hujajibu, unabaki kuwa baba. Wewe unajua mwisho kabla ya mwanzo, unaonaga mbele hata kabla ya hapa. Najua Bwana atanisaidia. Umeruhusu nipite, una njia ya kunipitisha. Nasema kwa jina la Yesu, Bwana akupe njia, Bwana akupe njia, ukapite salama, ukavuke salama. Hata kama umetega mitego, wacha Bwana akakupitishe katikati ya adui zako. Nisaidie kusema amina. Paulo na Sila walipokuwa gereza, watu wakazania kwamba hapa ndio wamewaangamiza, hapa ndio wamewapoteza. Lakini maandiko yanasema wakati Paulo na Sila wako kwenye lile gereza, wamefungwa kabisa, hawajui msaada wao, hawajui watatoka vipi. Biblia inaniambia kwamba wakaanza kuimba nyimbo za sifa, wakaanza kumwimbia Bwana nyimbo za sifa. Katikati ya sifa, moto wa Bwana ulishuka, radi kutoka mbinguni ilishuka, ikaenda kuvunja ile minyororo, ikaenda kutikisa kuta za madhabahu ya mahali pale. Oh my God, my God, my God. Watu wananielewa, yaani gereza iliweza kutikisika, ile milango ikafunguka, wakashangaa wanatoka wakiwa salama. Watu wakaanza kuuliza inawezekana vipi? Walinzi wakataharuki ya kwamba tutakufa. Nini? Ni kwamba katikati ya shukrani Bwana anapasua milango ya magereza. Katikati ya shukrani Bwana anavunja milango ya gereza. Katikati ya shukrani Bwana anabomoa kuta ambazo zilikamata, ambazo zilishikilia. Baba, nataka umshukuru, umpe sifa yeye.